Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee sura ambazo zinafungua vifungo vya mtu aliyefungwa. Anaweza mtu akajiuliza kwamba mtu anafungwaje? Ni kweli shekhe, watu wanafungwa. Kuna watu wanawafanyia wenzao sihiri za kuwafunga katika baadhi ya mambo. Yaani mtu anafungwa mpaka anakuwa mweusi, kila anachoshika yeye akishikiki shekhe kabisa. Ndugu zangu, uchawi upo, usidanganye mtu shekhe wangu. Na watu wanarogwa kweli, tunarogwa sana. Uchawi upo, isije mtu akakudanganya akakataa kwamba hakuna uchawi bana. Uchawi upo. Alirogwa hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihiri shekhe, alifanyiwa uchawi. Kwa hiyo usije ukapinga we hata siku moja shekhe, upo. Sasa leo nataka nikupe njia rahisi sana ya kumfungua mtu ambaye aliyefungwa kwa njia za kishirikina ama kwa njia za kichawi. Kuna mtu leo kafungwa, mfano labda yeye ni dereva, basi kila gari atakayechukua yeye kuendesha lazima gari hiyo atokee matatizo, aidha ajali, aidha jambo lolote, ili mradi gari hiyo anyang'anywe. Kuna mtu leo kafungwa, kama ni mwanamke, basi kila mwanamume anayemuoa hawezi kudumu naye shekhe, kifungo alichopigwa nacho. Wako baadhi ya wanaume leo wamefungwa leo, kila mwanamke anayemuoa hawezi kudumu naye katika ndoa. Kwa nini? Kuna vifungo vya watu wanawafunga watu kizazi. Mwanamke anahangaika kadiri iwezekanavyo azae, lakini kizazi haupatikani. Na si mwanamke tu, wako mpaka baadhi ya wanaume wanafungwa vizazi na wachawi. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo yazingatie sana. Kuna baadhi ya mambo haya ni hatari sana kama utayafanya. Habari ya kuazimana nguo, yani mwenzio kavaa nguo kabla hajaifua tena au kabla hajakauka, alafu wewe ukaanza kuivaa ili hali na majasho yake, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Na hii sana sana upande wa kina mama shekhe, wanaazimana sana nguo. Lakini jambo la pili, athari za mwili wetu hizi. Mfano tunapoenda saluni kunyoa nywele zile zikabaki, au mtu amechana nywele zake alafu zikabakia baadhi ya nywele katika chanuo zile, akichukua mtu mbaya zile, wallahi lazimu ni mtihani wake unakuwa mkubwa sana. Alichukuliwa hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nywele zile, chanuo ile ambayo kwa kitania nywele zake, ni mbaya sana shekhe. Na hii sana sana upande hata upande wa kina mama waangalie sana masuala kama haya, ni hatari sana. Wako baadhi ya kina mama wengine vile vile hata wanapomaliza ada zao za mwezi zile, yale mapempesi yao yale, basi uyachukua na kwenda kuyatupa jalalani. Ni hatari sana mama yangu. Yale ukimalizia usiweke jalalani, chukua kayatupe chooni ama kayafukie. Mtu akipata athari ile, wallahi lazima umekwisha mama yangu. Kwa hiyo leo nataka niwapeni sura ambazo anasoma mtu ambaye mwenye vifungo, aliyefungwa vifungo vya uchawi. Una haja kwenda kwa mganga ukamshirikisha Mungu, sijui ukachanja machale, sijui ukavaa hiki. Hapana, hauvai hirizi wala nini. Soma tu sura hizi hapa katika maji, alafu ya maji kaoge mwogo mmoja, oga siku moja tu basi, biashara hiyo inakuwa imeisha. Na kama una vifungo, vifungo vyote vinakuwa vinaondoka. Ngoja nikutajie sasa hizi sura ili uziandike na uweze kuzisoma inshallah. Na kama hauwezi mwenyewe kusoma, basi mtafute mtaalamu anayeweza aweze kukusomea inshallah sura hizi katika maji, alafu maji yatumie kuyaoga. Sura ya kwanza kabisa utasoma Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha utaisoma mara 41. Utaisoma mara 41 katika yale maji. Hii ni ya kwanza. Sura ya pili ni Surati Qaf. Hiyo utaisoma yote mara tatu. Sura ya tatu ni Suratul Waqia. Hii utaisoma yote mara tatu katika yale maji. Sura ya nne ni Suratul Jinni. Hii utaisoma yote katika maji. Sura ya nne hiyo. Sura ya tano ni Suratul Kafirun. Hii utaisoma yote katika maji. Sura ya sita ni Surati Al-Ikhlas, bi maana qul huwallahu. Hii utaisoma yote mara tatu katika yale maji. Sura ya ngapi hiyo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sura ya saba ni Suratul Falaqi. Hii utaisoma nayo mara tatu katika Katika hayo maji zote, kasoro hapa Suratul Fatiha utasoma mara 41. Hii Falaki leo utasoma mara ngapi? Mara tatu. Sura ya mwisho ya nane ni Surati Nasi, na hii nayo utaisoma mara ngapi? Mara tatu katika yale maji. Yaani wakati unasoma hakikisha pumzi yako inaangukia mle katika yale maji unayosomea, isipokuwa utakapomaliza mwishoni kabisa ndio utasema maneno haya. Utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii la haula wala quwwata utaisoma takriban mara ngapi? Mara 10 baada ya kumaliza. Lakini hiyo la haula wala quwwata nayo unaisomea katika yale maji yale. Wallahi lazim, baada hapo hayo maji achukue, nenda kayaoge. Lakini uogaji wake utaoga siku moja tu. Ukitaka kufanya mara mbili mara tatu sio mbaya, ni khiari yako, lakini hata mara moja tu imetosha maji hayo. Lakini ni vizuri uogee sehemu ambayo sio ya choo, uogee sehemu ambayo sio ya choo. Aidha unaweza ukajimwagia hata nje, mfano usiku hivi watu wamelala, ukatoa mavazi yako ukaenda ukajimwagia maji yako, kwa sababu haya hauogi wewe kwa nani, kwa kitu kingine. Haya utayaoga wewe kwa nani, kwa nia maalumu kwa ajili ya kuondoa zile hasadi na nini, utaoga maji hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.